Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Kwa attentif kusikia na kusikia nini niko namwambia. Lakini ukianza sema hii Kasonga Mr. Ikala huyu anataka kunitongoza tena na kitengo nikale kwa naweza ni mbaya. Mwako moyo mkichwa kwanza mnakuwa udhaifu. Na vyote watamwambia tena hata visikia na hata vifata na hata kuposer question juu mtu mkwadere mu mawazo yako anapaswa kuwa na question moja mbili juu ya kutosha ile lakini nyeko nayo apate kwenda mawazo yako. Sawa? Na saa uko na exprimer mawazo yako, faut jiassurer kama eske benye niko naambia bako attentif, bananitega sikio. Unaweza ukajua kama hapana wala ndio. Sana tunaijuaga mu maswali. Kwa unasikia mtu anakuuliza sana, makutano mara mingi alikuwa nelo wazo ampasha yuko na lakini fulani ili aadere mawazo yako. Utamsikia wa maswali, huyu mtu maswali yake inafanana kuelekea ngambo yangu wala hapana. Unaona? Na wakati ingine kupanga ma ucanaliser séance d'adhésion. Isifikii tu munaenda munaadhérer watu fasi kisha munabaacha. Ni sawasawa na mtu aenda fungula kanisa kisha anasha kwenda kutembelea ile kanisa yake, wale watu watashanje ingine kanisa. Sawa? Leo ushaenda mwingine fulani una affaire adhérer watu. Sawa, 30 40 personnes. Utangazia habari no voilà, mie François Daniel, mie DSKD, mie sijui nani, kutoka kule tunaadhérer 500 personnes. Nous on dira merci. Mais unapasha kurudilia wale watu chaque fois kwenda kuwatembelea, kubaregrouper, kutafuta namna gani batajiformer en cellule. Na wanapanga maprogramme ya marencontre yabo, na wao wanapanga programme ya mavisite. Comme de section, unapasha kuwa na ile rythme ya kupanga calendrier yako, no voilà, leo tatembelea hii axe, kesho tunatembelea hii macellule fulani, pour que plus uko na batembelea, plus uko na wapatia nguvu. Hakuna askofu mwanza kekala mu diocèse asitembelee paroisse mwaka mzima asitembelee, bali wapadri watavunjika nguvu. Sawa? Wala wewe de section bakigisi huko tuname de section, basi unangoya tu rapport za mu bureau au tembelake macellule zako au yiki kitu gani kule section cellule inatembea. Hapo kuna ile courage ya kuwatembelea, parce que plus uko na batembelea, plus uko na bakaza nguvu. Na wewe ile habari mko nayo mara mingi mkitia cellule fulani, kama muitembelei mnapataka rapport depuis mlituweka si huku amu ya kuya hata siku moja. Ile message haina ya bure, ni ya nguvu sana. Sababu watu kule saba mioni mwei banavunjika nguvu. Na wakati inapasha kuonekana naye atembee kwenye msha pana habari. Mutafikie moyo hatua kwa mnasema jote fulani iko wapi? Tunataka tumuone ili tuongee naye, tusichague mtu mwatuone. Na wakati kumtana kuongea, mnaongea vya ule mbunge, mnaongea vya chama, mnaongea na projet gani chama iko nayo juu ya kuendelesha siasa ya chama. Les enjeux, point ya tano, tufike mu enjeux électoraux ya ville ya Uvira. Namna gani, mipango gani juu ya ville électorale ya ville ya Uvira? Mipango yenye chama inasimamia iko juu ya ville ya Uvira, hasa nyinyi comme animateur mko na ile majukumu sana ya kuhimiza watu kujienrôler kwa wingi. Hatutapata wabunge kama wata wajienrôler. Na problème kubwa iko ni watu wengine wako wanasema hawatajienrôler pour des raisons X, Y. Mais kupitia mawazo yenye mko nayo, kupitia mawazo yenye tunagawana na moyo hapa sasa hivi, mnaweza ongea na wanamemba ili wapate kujipatia moyo zaidi kwenda kujienrôler. Watakapojienrôler ni hapo utapata plus de sièges.
Viti vingi hapa kwetu Uvira. Mwaka jana tulipoteza, tulikuwa na zaidi, tulikuwa na 5, maintenant tunakuwa na 5, tunakuwa na 4, vingine wakaenda Baraka. C'est vrai, fédération kupitia na mweye tutakuwa na ile majukumu hasa mu stratégie mbili. Ya kwanza ni ma axes zinakamatana na ma territoire zingine, wa Fizi na ngambo ya Kamituga, Walungu, ili wanamemba wengi wajienrôler mu territoire ya kwetu na wangambo wa Makobola wajienrôler ngambo ya kwetu. Najua kama kote kwenye mko na ma antennes, mko na ile kazi ya kuambia watu wenye wako pembeni ya ma territoire zingine waje wajienrôler huku kwetu. Sababu gani? Plus wanajienrôler huku, plus wanapatia chance ya mbunge mwenye mnafanyia campagne, plus wanapatia chance président wetu. Tusike Uvira tulikuwa na plus de voix, nyingine succès kwetu, na ile haiwezi pata réussite kama sie na mweye hatujiungi pamoya na hatusemi langage moya, kusema kwamba Makobola uleke mwanamemba wetu mwetuko naye aende ajienrôler ngambo ya pili juu tu apate carte, mais il faut na vision que en dehors ya kupata carte, tuko na mawazo ya kupata siège hapa kwetu Uvira, na en dehors ya kupata siège tuko na besoin ile voix ya ule mwanamemba ajienrôler kule avote huku kwetu, ili tuone kama tunaweza pitisha mbunge mwe tunatetea na rais mwe tuko natetea na kupata utawala aidha wa province aidha wa mairie yenye tuko natafuta, ili tupate kukamilisha mawazo yetu yetuko nayo. Na peut-être kwa kumalizia ni kusema kwamba stratégie ya kupata siège mingi ndio nisema kwamba tunapaswa kutumikisha mawazo pamoja. Tuliongea na CENI semaine passée, bakasema kama bashaongeza bureau de vote ngambo ya Makobola, itapermettre kuua ile upungufu wenye ulikuwa wa bureau moya, bureau ya kujienrôler, maintenant kunakuwa mbili. Yaani wanamemba wetu hawatakuwa na intérêt ya kwenda Makobola ya pili, au moins huku kwetu kunakuwa bureau ingine. Na wale wenye wako na, kama mko na ma antennes ngambo ya Katogota, kuambia watu, parce que watu wako na ile mawazo sema que carte ya Walungu inampermettre kwenda Rwanda bila problème, mais haitoshi. Mais leo carte ya iwe ya kupatia Walungu, iwe ya Uvira, iko na même valeur parce que mwenye anatoka Bukavu, iko anatoka frontière hapa anaenda. Sio ni pourquoi atakuwa na ile exigence ya kukamata mpaka carte d'enrôlement ya Walungu, kiasi kamate carte ya d'enrôlement ya ngambo ya Uvira. Ni perte kwetu kwa kuhimiza wale wanamemba wetu wajienrôler huku kwetu, parce que kama hatuna nombre d'enrôlés ya mingi na siège inakuwa kidogo, na tunakuwa napata chance kidogo ya kupitisha wabunge wengi. Tukikuwa na wabunge wengi, tunakuwa na ile assurance ya kusema kwamba mawazo yetu yanaweza yakapata nafasi ya kukamilika.
Nilisikia mu discours ya fédéral anasema neno moja. Mutafika mtu anakwambia ule Daniel wenu iko wapi? Babulaya sasa wanakia kula sasa. Sisi tushabasumbukia. Haiko vile? Ewo wanakia kula. Akishakwambia Wabulaya sasa anakia kula, tushabasumbukia, wewe unafika asema, njoo hivi. Anakwambia mie wa kwangu ni Lari. Juu Lari mimi namuona. Weye mtu wa Daniel utajicomporter aje? Sawa? Nilikamata mfano wa Lari parce que Lari Lumbi ni wa parti yetu. Sitaki kutaja wengine, basi ndisema kama tulikuwa mu séminaire ya kwenda tuko na critiquer wengine. Haiko vile? Yeah. Wala ningesema hata Kikwire. Sawa? Alors, tunafika ku muda ambao tulishakuwa na calendrier électoral. Sawa, eh? Calendrier électoral ilishatoka. Na kama calendrier électoral ilishatoka, maana yake sie bote tunafika na kuwa makini. Est-ce que tunaelewana? Donc sie bote tunapaswa kuwa makini.
Weye mwenyewe unajua kama uko sensibilisateur, ya kwanza unapaswa kuwa na hii calendrier. Sawa? Hii mnamwambia déjà Augustin, tuko na besoin ya hii. Augustin, tuko na besoin ya hii calendrier. Hauwezi fanya sensibilisation kama hauna hii, juu hautayua muda unakuwa muda gani. Est-ce que tunaelewana? Hautajua ni muda gani tunakuwa ndani. Kwa saa hizi kuko mweneko naikala tu, yuko naenda saa hizi kuya uvote, kuya uvote. Or tuko mu période d'abord ya enrôlement. Sawa? Période ya kwanza ni tuko ndani siye ba sensibilisateur, yene tunaona kwa macho ni ile enrôlement. Sa gisi fédéral alisema tunapaswa tupiganishe watu wajienrôler wengi. Sawa? Tunapaswa tupiganishe watu wajienrôler wengi. Na wakati watu wanajienrôler, mnajua siège ziko ngapi? Tunakuwa na ngapi ku national? Combien de sièges ku national? 500. 500 sièges. Kongo mzima ni 500. Haziwezi panda, haziwezi punguka. Est-ce que tunaelewana? Na kama haziwezi panda ama kupunguka, inabidi mwa hii 500, kufatana na sheria tuko nayo leo, loi électorale, sawa? Sie tueneze ba candidats 300. 300 candidats. Est-ce que tunaelewana? Parti yene haitaeneza 300 candidats ku national, ile parti iko chini. Sawa? Sensibilisateur, unapaswa kutia ile mkichwa. Unaenda sasa mu parti ya Ghislain Kikwire, anaunga leo parti yake inakuwa Musa Karangwa et Associés, inaishia tu pale pale ku parcelle ya Musa Karangwa, na wewe unatoka unaenda kule. Face ya wengine ba candidats munatia kwanza mkichwa. Est-ce que mnaelewa? Tunaelewana? Unatia hii mkichwa, c'est-à-dire mwenzako hata anatafuta kia kudéstabiliser, wewe Ensemble unapaswa kumuonesha kwanza. Bon, wewe hata uko unafaa vile, utajipotezea muda bure. Juu mie niko mu grand parti, Ensemble pour la République. Na CENI natulomba tueneze 300. Haiko vile? CENI natuambia tueneze 300. Sie tusha, maana haviko hata vya kudiscuter. Tuisha kwanza ieneze. Na wengine watakosa mafasi. Est-ce que tunaelewana? Donc, au niveau national, tunapasha tueneze hii. Au niveau provincial, tuko na 48, 47. Haiko vile? Na bene kuchanga na bene biko coopté. Haiko vile? 47 sièges. Kwa ile 47, tunapasha tujiassurer kama umu mu province, ku provincial, tulieneza 29 candidats. Nagusia hii kusudi tuelewe kwanza, siye benye tuko na mission ya kusensibiliser. Haiko vile? Kusema kama tunapasha tuambia watu wakuye mu parti ya kwetu, kwa sababu sisi tuko na uwezo ya kueneza aba watu. Si mnaonaka kuma élection wanakuwa wanaanza kia kunyumba, ewa, hautapostuler. Kuya, kuya baba, postuler mu parti yangu. Tunaelewana?
Ndio.
Tuko na exemple yenye tulipata mu 2006, 2018, haiko vile? Na hivi tena tuko tunaenda na 2011. Balikuwa biko nakia kokota mtu, biko nakia, ewa. Si uko gradué bwana. Kuya bwana. Ewa, mimi sitaenda kwa vile, kuya tu ingie. Maintenant, vision ya grandeur ya Ensemble njo ene leo ba députés inchi inaanza tembelea. Parti bile wa kidogo bungane bote, butoshe parti moya ya kabambi. Est-ce que tunaelewana? Njo ulisikia hapa fédéral anasema MS chini, PND chini, UNADEF chini, ARC chini. Sie wote tunajikutana kama tunakuwa sasa mu plateforme moya yenye iko parti politique, hapana regroupement, parti politique yenye iko Ensemble pour la République. Alors, hii enrôlement itatusaidia nini? Ukifata ma statistiques, sawa? Mu 2005, mu 2006 ilikuwa 25 millions d'enrôlés mu Congo. Mais gisi tuko tunaendelea na njo gisi batu biko banaenda banaongezeka. Na batu bakiongezeka, compétition inakuwa nguvu. Attention. Haiko vile? Batu bakiongezeka, compétition inakuwa nguvu. Amuioni? Compétition inakuwa nguvu juu ya nini? Mwe huku tu mkidéfaillir, bana banyang'anya siège moya. Kwa kupata député umoya, sawa? Banakamataka hii nombre, banaidiviser par nombre d'enrôlés, nombre d'enrôlés mu République. Sawa? Kama tunafika, par exemple, 100 millions ou 80 millions, banakamata ile 80 millions, banadiviser par 500. Njo banapata député umoya atakuwa na voix ngapi? Hizo bakishapata voix ya député umoya, banakia sasa mu province ya kwetu. Mu province yenu mulikuwa enrôlés bangapi? Hii nombre. Sawa? Mulikuwa 1 million. Kama mulikuwa, hizi promesses ni nzuri mu politique. Sawa? Promesse ni nzuri mu politique. Na njo politique yene Félix alienda soma ile kitabu. Alienda soma ile kitabu ya mapromesses. Kuko auteur mwenye aliandikaka kitabu juu ya mapromesses mu politique. C'est bon. Wakati unapromettre, ukuwe sûr kama utaréaliser. Est-ce que tunaelewana? Kama unapromettre wane, sie tutakia na machapeaux, tutapatia watu wote machapeaux. Kwa kuitamka, ujue kwanza kama ushakuwa na machapeaux. Est-ce que tunaelewana? Unaenda sema, mie fédéral, en tout cas, Moïse aishaniletea, Moïse atabaletea kila nyumba ya Uvira 1000 dollars, 1000 dollars. Haiko vile? We sensibilisateur una récupérer, ukisema sio kila mtu atapata 1000 dollars, kuko matabakia. Nawaza hata excellence mwenye kwa parti nyingine na atakia jiorozesha. Haiko vile? Haipati. Mais na kama haipatikani sasa, unaua na kale kadogo kenye ulikuwa nako. Haiko vile? Ndio maana kuko wakati tulikuwa nasikia watu wanapita na maliste, oh, batagabulia watu maharagi, batafanya nini, batafanya nini. Ni shida. Munajua depuis quand Moïse alianzaka kupromettre kama atakia pa Uvira? Depuis 2017. Alisemaka, non, mwe mtoto tayari nakuya. Sasa ile 2017 anasema, we sensibilisateur directement, hauyakuwa na programme kama ni siku gani, alisema ndakuya. Haiko vile? Hauyajua ushafika mwingine. Hey, Moïse atakuya, Moïse atakuya. Nawaza fédéral washaanza muuza.
Abaya kwambia kama Moise atakia mu janvier. Batu bashanza. Niko alamuka asubuhi lukorolo kwangu. Baba. Njoo mbona uko unatuandika sie? Moise si wanasema atakia mu janvier. Ewa. Moise atakia mu janvier. Nani alisema? Lari yeye peke kwa kukuya. Ataweza kwambia ewa ndakuya. Kesho nasikia si bali mubloquer. Wewe ushakusanyisha watu kisha unakuwa ni. Si haya. Unasema tunarudia. Eh? Donc il faut éviter mu madiscours yenu ma promesse. Promettre kama unayua boro ushakuwa nao mkono. Kama ushakuwa na boro mkono unafanya sasa semblant, unasema bon, ah ya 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 hapa kuna kosa nani dirisha. Ndeza kamata telefone yangu politiquement. Juu nione kama mimi nishakuwa nayo. Si vile? Ile dirisha déjà fédéral ashanipatia nayo. Mais mimi nakuwa oh. Kweli pole sana mama. Na hapa mwisho pesa tapita hapa. Hata adui huyu. Hii nchi inatutesa vraiment. Mama, angalia kisu ulikuwa mzuri. Ya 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 ya. Ngoja nipime tu niangalie kama mkuu ataweza itika. Sisemi nasema nilienda ongelea pembeni. Allô fédéral. Ah, mimi nafika huku nakutana mama moya ni mambo wetu vraiment anakosa dirisha. Fédéral sasa yua. Déjà oui unasema bon, sawa sawa, umwambie asife moyo. Kesho akia kamate dirisha. Sawa. Ule mama sana anasikia ulipromettre ile dirisha na kesho anafika anaipata. Anafika na bana. Haiko vile? Mais wewe unapromettre utapatia watu mbegu ya lengalenga. Mvula inakuya, inaisha, jua inakuya, inaisha. Siku ule mtu utamsogelea tena. Atasema vyako vyote ni vya bongo. Est-ce que tunaelewana? Ndio kwa maana mnasikia kila mara tunaendaka fédéral aliiba franga. Fédéral aliiba franga. Fédéral aliiba franga. Ni juu ya nini? Ushatuambia watatuletea mashine ya kuimprimer macartes. Haiko vile? Kisha tunachunga, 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 mashine haikuyake, haisha ikula. Haiko vile? Mais saa yenye Larry anatupromettre ewa ndabatumia mashine. Haiko vile? Ku fédération ya Uvira. Na ile mashine inakuya, wewe utampinga tena? Eh? Fédéral angeanza kia na mdomo mbele ya wakati, oh, kisha hakuna mashine. Angeongea na nani tena? Si ni haya? Donc tuéviter ma promesse. Ile ma promesse ni vitu ya kuéviter davantage. Promettre kama unajua kitaji réaliser. Hivi tuko tunaenda mu 2023, ile discours ene Félix alisomaka ya mara kwanza à la nation. Amkusikia tena banamkumbusha? Balimwambia ulisemaka kama utacréer ba jeunes millionnaires. Mais tunafurahi juu tunaona ba Chinois millionnaires. Eh? Oui, on a créé vraiment ba jeunes millionnaires. Tunafurahi président, félicitations parce que ulicréer ba Chinois millionnaires, ba Pakistanais millionnaires. Oui, uko na raison parce que ni ba jeunes. Banamcheka indirectement. Sema ulikuwa sie ndio uliambia kama utatucréer ba millionnaire, kumbe uko enda créer ba étranger ndio wanaanza kia kuminia kwetu. Juu ya nini ma promesse? Alipromettre atafanya Inga 2, Inga 3. Alipromettre kama hii Congo itakuwa sawa Allemagne. Haiko vile? Tunafika sasa hivi, taux ya dolari ni kila siku kwenda inapanda. Tunakuwa Allemagne. Saki ya unga tulikuwa tunaiuza 12 ku 8, ikapanda ku 12. Moïse alituachiaka saki ya unga ku 8. Alikutanaka ku 25, akashusha, ikashuka ku 8, 7. Leo sasa tunaanza enda, tunakuwa ku 23. Aha. Aha. Siku nilikuwa niko naambia watu kama kuko siku saki ya unga ilifika ku 25 dollars, bakakatala. Tunaanza vivivre. Haiko vile? Donc unaona avec ça, Inakusaidia. Pour gagner la confiance ya mtu mwenye uko naye, unapasha yua maisha ya mtu mwenye uko unaongelea. Sawa? Unapasha yua force zake na faiblesse zake. Est-ce que tunaelewana? Unaenda fika wanakwambia aseme no. Yeah. Guinness anakulaka bugali na maharage inayokalangiwa kila siku. Unaanza toka kule bongo na naikulaka. Ah, wewe unakamata ndio faiblesse yake. Mais ile faiblesse unaitransformer maintenant mu force. Haiko vile. Moïse Katumbi ni mzungu. Si njo ile njo mimi na kwa leo. Moïse Katumbi ni mzungu. Kisha unaanza katala bongo, haiko mzungu. Nini? Wote katala yeye peke alisemaka kama baba yake ni nani? Eh? Ni mzungu ndio, mais mkongomani. Juu ya nini sheria inasema kila wote ule mwenye alizaliwa na mzazi mmoja mkongomani ni mkongomani? Est-ce que tunaelewana? Mwe ba sensibilisateur, ile ni question ile itaenda bagusa mu terrain. Eh? Est-ce que tunaelewana? Sheria ya Kongo inasema yeyote ule aliyezaliwa na mzazi umoya mkongomani, eh? Na mzazi umoya mkongomani, ujue kama ule mtu iko na haki ya kukuwa na nationalité ya Kongo d'origine.
Miongoni mwa viongozi wa chama chake Moïse Katumbi hapa jijini Uvira, leo mmefanya mkutano ama kikao cha mafunzo. Tunaweza tukazingatia nini kuhusu kikao cha mafunzo hiki ambacho mmekiandaa leo?
Ndiyo, kwa siku ya leo tumekutanika kwa mwaliko ya Fondation Daniel Depens ajili ya kutayarisha watu wetu kwa uchaguzi ambao unakuja. Kumekuwa thème mbili. Thème ya kwanza ilikuwa ya mkubwa fédéral wa parti hapa, Bwana Guylain Kikwire, na thème ya pili ilikuwa inaletewa kwa Dynamique Salomon Kalonda, DSKD en sigle, na ilikuwa représentée na mimi, na hiyo thème ilitupermettre tudévelopper juu ya masensibilisation, mahali gani mtu ambaye anapenda kusensibiliser anapashwa kuwa nayo, vitu gani anapashwa viepuka na lengo gani anapashwa ifikia. Ni kwa hiyo tumehimiza watu wetu kuwa na mwenendo bora ili mwenendo wao isikuje kuchafua, mwenendo mbaya usije ukachafua sura nzuri ya Moïse Katumbi, pia na makandideti ambao watakuja. Tumewaomba wawe watu wa kusikia na wawe watu wa kuongea vizuri. Na kuongea vizuri tumewaambia ya kwamba ni kujua upande wa nguvu yake Moïse na upande wa uregevu wake Moïse, pia na wakandideti wote vile vile. Donc wanapasha kutambua watu na wanapasha kutambua mwingine ambao wanaenda na wanapasha kujua kweli kweli mambo ambayo mtu ambaye wanaenda kutetea anaifanya umu mwetu mu inchi, anayoifanya hapa kwetu Uvira, na kuhimiza watu wasiendi kwenda kumafanya maenrôlement fasi ingine, wahimize watu waifanyie hapa kwetu ajili tuwe wengi zaidi.
Nashukuru.
Nashukuru.
Aksante. Kwa majina kwanza nitambulishe, mimi ni Belodi Mulendera Augustin, niko msemaji na makamo wa Daniel Depene Bitajabuka ambaye ni mkuu kiongozi ambaye iko ndani ya chama cha kisiasa cha Mheshimiwa Moïse Katumbi Chapwe, chama cha Ensemble pour la République. Tumekuwa hapa Kavimvira ili tuforme watu ambao tutatia ndani ya terrain kusema kwa ajili ya Daniel Depens na mawazo yake ndani ya population ya Uvira na vitongoji vyake.
Kama ujumbe ambao unaweza ukatolea raia ama Foundation hii inafanya nini kabisa kwa faida ya Wakongomani, haswa hao wa Uvira?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama vile tulivyosema hapo awali kwamba Daniel Depene anakuwa ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Kama vile mumeona, tuliwaahidia kwamba tunakuwa na miradi mbalimbali ambazo zitafanyika kupitia kilimo, ufugaji, na kwa sasa tunakuwa tuna atteindre au moins 60% ya réalisation, parce que pour le moment tunakuwa na watu ambao wanafanya uchuuzi kupitia mikopo kutoka kwa Mheshimiwa Daniel Depene. Tunakuwa na mashamba ambayo zinalimwa ndani ya Plaine de la Ruzizi na mengine makubwa yako hapa mbele. Kwa hiyo tunahitaji raia ya Uvira na kando kando kuunga Mheshimiwa Daniel Depene mkono ili tuangalie kwamba siku moja Uvira yetu na sisi itafanyika kuwa nafasi nzuri ambayo mtu atahitaji kuishi bila shida wala kujisikia aibu kama vile tunavyoishi kwa leo. Kwa hiyo tunawaalika watu wa Uvira, watu wa Plaine de la Ruzizi, en tout cas tuemboîte pas, tusaidie Mheshimiwa Daniel Depene kui mawazo iko naye. Iko exception sababu wengine wanasema kwamba kazi ya wadéputé ni hayo tu, lakini yeye hayakuwa député, lakini mambo ambayo anafanya ni ya kusaidia vraiment Uvira, sababu Uvira inakuwa na matatizo makubwa na yeye mwenyewe hawezi kuyafikia isipokuwa ni pamoja na kumsaidia kwa msaada kutoka kwa raia wote wa Uvira. Kwa hiyo nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.